Kaka G.
Yo kaka G.
Kwema.
Kwema mwanangu, majanga kidogo tu lakini kwema.
Nakuona unakaa kama robot.
Mungu anasaidia. Jishingo bana liendi, niko hivi tu hapa. Niko hivi tu hapa lakini niko poa, naendelea vizuri. Vipi hali?
Ah, kwema bwana. Baada ya mihangaiko huku na kule tumekutana tena.
Mihangaiko hapa na pale lakini Mungu anasaidia. Tushafika tena bana baada ya muda kadhaa. Kama wiki kama tatu hivi.
Mbili bro.
Ah, we tulitoka lini kwani?
Mbili.
Mbili. Asanteni kwa wale ambao walikuja show bwana tarehe 29 mwezi wa 9. Ilikuwa 29th, right?
Yeah.
Tulikuwa na event poa. Mungu alitenda, Mungu alitembea, watu waliokoka, watu walikombolewa. Tulichezea Mungu, tukacheza sebene, ilipanda ikapanda.
Sebene ilipigwa kama venye Man U alipigwa.
By the way, hiyo siku hiyo sebene ilifungwa kama vile Man U alifungwa bwana. Da.
Eh.
Lakini ni sawa. Alafu sisi hapo zuri, sisi wote hakuna wa Manchester hata mmoja. Ni hao huko behind cameras. Wakiamua wakati video shauri yao walipigwa.
Sasa wote kule wa Man U bro.
Wote huko Man U.
Waheshimu sije wakatukatia steam.
Ah, nini kwani hizi shauri yao? Mimi sijakutuma uwe Man U saizi eti.
So unakuwaje Man U?
Saizi wanajifanya eti wanafungwa fungwa ndio tena haga futu. Hakuna kitu kama hiyo. Season si yenu.
Bro, naongea sana. Na we bado pia uko huko huko unyonge.
Lakini behind every successful team kama Chelsea there's another supporting team hapo chini.
Okay.
Kama ule msemo behind every successful man there's a woman.
So nataka kusema huyu man in Man U.
Sasa wewe utajipanga bwana. Kaka G, niambie mambo vipi?
Niko vyema kabisa Kaji.
Uko fresh? Nakuona bwana. Tuwakaribishe watu tukutane tena, ni kitambo, ni kitambo.
Karibuni tukutane. Sorry for the inconvenience. Ama sikizungu hiyo.
Ni Kiingereza, sorry for the inconvenience.
Ni hivyo hivyo. Okay, tumekaa for like 2 weeks hatuja post. Tumekuwa busy na
Yote mema, tumekuwa busy na Shalom.
banda. Yeah, so najua wenye wanawake huku ndo tunawak nao band, so inakuwa vigumu kushoot nini kila kitu.
Yote mema, yote mema. Bwana. Tulikuwa tumefikia wapi vile? Tulikuwa tumefikia wapi vile?
Kaka G, ulinikatisha wewe.
Kaka G. Nilikukatisha bwana, ulikuwa muda kidogo hauruhusu, ndio maana nikakukatisha.
Ukasema uko na maneno wewe.
Mengi sana.
Wakati uko pale pale shule pale.
Mengi sana. Shuleni. Nakumbuka mengi. Sasa mahali ambapo naweza anzia ni wapi basi? Hapa masomo si sana, sana lakini si sana. Wacha tusiongelee kuhusu masomo. Tuongelee kuhusu yale matukio ambayo yalikuwa yanakuja baada ya masomo, wakuta. Ile uko kwa system tu hapo yani ya shule, yani apart from ile kusoma, apart from ile kuingia darasani, kulikuwa na mambo mengine yanafanyika. Kwa mfano mimi nilikuwa mwana biashara nilikwambia.
Kama gani hivyo sasa? Hiyo biashara uliniambia mpaka ushai usema uko na shida figo, eh?
Basi hiyo sikuwa ni biashara tu ya kutoa hela watoto wa form 1.
Sio vyema lakini.
Lakini nilifanya biashara nyingi wewe. Nilifanya zingine haramu, zingine si haramu. Ambazo si haramu ilikuwa kama kukimbia. Eti kukimbia. Na sneak na janunua chapati huku nje huku kibaoni huku.
Hizo sasa ni haramu ya.
Hizo si haramu hizo. Ni ile vyakula.
Ushai kwa high school pale ukimbie ile time ya kurudi, urudi mpaka urudi style fulani mpaka ujione I am in legend.
Nishawahi vizuri sana.
Mimi nishairudi na kwa geti ya nyuma, yani geti ile ambayo shule walimu wanatoka wakienda teachers quarter ile. Tushairudi na hiyo geti mpaka hapo kuonekana unaingia shule kawaida. Mpaka umefika darasani unacheki,
Sisi
ni mfungi.
tulikuwa na Zoche anaitwa nani? Anaitwa Safari. Zoche Safari bwana, mimi najua kutoka na maskani kabisa, nitoke nje nichukue machapati yangu huko ambapo najauza shule.
Ndio.
Alafu nirudi na getini kabisa ya main gate ile. Zoche Safari ilikuwa nini? Wamshikisha ngara mbili tu yani. Anakuta fresh yani anaona yeye basi ya mimi fresh. Na na virosta vyake viwili pale. Nampa, naambia chukua hizi baba. Wewe tutamalizana.
Nyisa ulikuwa wahonga wewe.
Na sasa si ndio mpango mzima huo shule.
Na kutoka kutoka na hapo hapo ama?
Akutoka alikuwa stoki na hapo.
Sio yeye atakuona wakati warudi tu aulize mambo mengi.
Atashangaa wewe umetoka. Anauliza alikuwa anajua matope umetoka vipi hapa? Naambia usimind, shika hizo. Nampatia na nari. Yaani anakusifu wiki nzima.
Hata siku nyingine akikuona anajua kijana wangu wa neema huyo.
Najua kijana wangu wa neema huyu, hata nikimuona nishapona. Kuna wakati basi tulichanga changa, yani tulikuwa tunataka kukimbia, sasa ikabidi tuchange changa mpaka tuende tukapata box Ile pakiti nzima ile, sijui ziko ngapi pale ndani. Kaenda mpatia Zochi. Mchongo mzima kausimamia yeye, tukatoka na getini, yani mchongo mzima na tukarudi na getini.
Na mkarudi na getini. Bro, haukuwa vizuri.
Tuko tenda neighboring school fulani hapo, walikuwa wako na ka event.
Ka usiku ama mchana?
Kamchana tu, ilikuwa ni mambo ya set books haya.
Sasa si mnafaa kualikwa?
Lakini sasa sisi ilikuwa hatujaanza set books.
Oh, ulikuwa form ngapi hapo?
Ilikuwa form 2 hiyo.
Sasa form 2 tayari mwanangu ushajua tayari mitoko ya shule.
Sasa township ni hapo hapa tu. Nilijua mitoko form 1 mimi wakati nilikuwa huyo
Ama wakati unaingia ulikuwa na connection?
nilikuwa na connection.
Kuna mtu ulikuwa unajua akakufunza tayari njia za kufanya.
Kuna mshikaji mpaka leo namuita Buda, anaitwa nani? Zedi. Zedi. Ako hapo hapo Shanzu hapo kwa Maita hapo. Yeye ndo alinipiga.
Alikuambia hapa kusurvive ni hivi na hivi ni hivi na hivi
Kusurvive ni hivi, alinionyesha survival tactics zote, yani kusurvive ni hivi. Yani mpaka nilikuwa najua nikienda kule ground mimi tuko na field A na field B. Kama nitakula sima na samaki naenda field A. Nitatoka tayari hapo fresh, kuna kageti, yani kuna mwanya utasema ni gate, yani halijawekwa tu yani. Natoka fresh, navuka barabara, nachukua samaki wangu narudi.
Au sio?
Hao niangalia nkambi, yani hujafanya hivyo vitu yani mwanangu.
Ah, mimi sikufanya mwanangu. Mimi sikuwa naenda ati natoka nikanunue chakula nini. Sikuwa na hizo.
Tulifanya uhuni wewe, biashara.
Chakula labda kitu kingine.
Biashara haramu sitaziongelea sana, lakini biashara haramu nazo nilifanya. Nilifanya na walimu. Ati ha.
Biashara.
Nice one.
Nice one.
Nilifanya biashara na walimu.
Yeah, nice one.
Walimu walikuwa wananiamini, walikuwa wanaamini tu mimi nikienda kwa matope napata kila ambacho nataka.
Sasa hakukuwa na walimu kama wale yule Kalistus wa kuhonga.
Hao walimu walikuwa
Walimu kama wale unajua, mwalimu chochote huyo amekushika na kitu alafu unambwagia chochote anaruka.
kulikuwa na mmoja huyo, ulikuwa lazima ni maokoto yani tunizingatie niende mpaka hapo yani nilikuwa kama kila wiki mwisho wa wiki yani hivi lazima nimzingatie maokoto yake kwa sababu si najua nafanya biashara haramu alafu hajazipeleka kwa principal.
Kwa nini umpe maokoto?
So ilikuwa lazima nilikuwa kama vile tu kumtanda lazima ule na polisi.
Wala. So
Sasa yeye ilikuwa lazima nikifika ile Ijumaa jioni ama Jumamosi asubuhi ama Jumamosi jioni after entertainment. Mimi watu walikuwa wananiamini entertainment kwa sababu gani? Unajua hapa kuna matope na kama ni vitu vya entertainment tunavitaka tutavipata hivyo hivyo. Unaona?
au sio?
Maana nilikuwa nitatoka na riski mimi, yani naweza toka nikirudi na nilikuwa na bonge la bagi hilo. Nikirudi nalo hili bagi. Utanunua tu kitu nchi chauza shilingi 200, mimi haja kuuzia 500, lakini sasa wewe vile huwezi kukimbia inabidi umenunua tu. Kama chapati yenyewe ya shilingi 10 nilikuwa nauza shilingi 25. Na kwa sababu ni mnyonge huwezi kimbia, mimi ndio nimekimbia, mimi master.
Utachukua uchukui mtatizi.
Wewe shauri yako bwana, chapati zitaisha. Usipozimaliza mimi nitakula na washikaji wangu.
Au sio?
Hatuhesabu hasara shule bwana. Ikizingatia pesa zenyewe za mafomu 1.
Pesa za hapo hapo, yani una generate pesa hapo hapo, unazipata hapo hapo, unazitumia hapo hapo.
Hapo hapo. It was in very rare cases yani nilitumia hela yangu mimi mwenyewe kwenda fanya biashara nje.
Uko kijana mzuri.
Ningeenda tu na michongo tu na waambia naenda kuna basi kuna hii kubwa kuliko. Ndio waambia mafomu 1 games kit zimetoka. Na kila mmoja anafaa alipe shilingi 600 ndo apate games kit.
Wakakuzingatia hela.
Nikapata nilikuwa nataka kuwaita jina lingine, nikapata washikaji, nikapata mafomu 1 kama 12 hivi. 600 600 kwa sababu anataka games kit.
Kwani hao mafumana walikuwa wapuzi?
Seti walikuwa wapuzi
Mtu wajua huyu si prefect, si chochote hapa shule, anakudanganyaje hivyo mwanangu?
miaka yetu. Ona mimi nilikuwa na advantage, hiki kimwili changu ni kidogo hicho. Ukiona hichi kimwili changu nilikuwa ba mdogo yani. Sasa yani mpaka nilikuwa niende nimwambie mtu yani kitu fulani hivi ananiamini yani, anakuta huyu hawezi kuwa muhuni kabisa, yani huyu hawezi kabisa. Hayo mambo hayo ambayo anatajwa nayo hawezi fanya. Walimu wangu wengine walikuwa wanasema nyinyi mnamsingizia huyu kijana ni mdogo sana, ametulia sana hapa shule. Na mimi nilikuwa nimetulia kweli. Nilikuwa nimetulia yani ukiniona assembly nimeng'ara, yani niko vizuri yani.
Unavaa vizuri kabisa.
Natakata vizuri ni socks nilikuwa naikata ile, nilikuwa na socks, mimi nilikuwa na socks moja tu ndugu yangu.
Upate na shida ya socks.
Nilikuwa na socks moja. Sasa kuna moja Hiyo ndefu nilikata alafu kipaka hapa kidogo alafu sasa
So naelewa hiyo design. Bora kutoke socks huwa. Muhimu ni socks itoke kwa kiatu walimu waone.
exactly.
Moja imefika kule, moja haijafika, iko hapa juu tu.
Moja haijafika iko hapo. Sasa angesema nataka socks, alafu ilikuwa na viatu vingine vile unique kabisa. Ndio wakati huo ma primary walikuwa wanaganywa hizi rubber shoes hizi. Sasa mimi pia nilikuwa napata pairs huko kwa primary, nilikuwa na connection primary fulani hivi napata pair kama mbili mbili kila nikirudi. Ziko tu hizo hizo.
Zile tops.
Nilikuwa na wai. Sasa kila yani kijana nazo anapiga kiwi fresh yani mpaka anaonekana Matope is a good boy, Matope is a good boy.
Hey.
Yani principal hakuwa yamini kwamba Matope anaweza fanya kitu kama hicho.
Heri wewe ulikuwa na maisha mazuri then.
Kwa sababu ilifika nilikaa kwa bodi ile mara mbili.
Na wote wanakuamini kijana ni mzuri.
Sasa nauliza tu nyinyi hivi mkiangalia mimi naweza fanya jambo hilo au ukiangalia mimi na hawa wote hawa ambao mwaona hapa, maana nimesoma na miji baba, mimi nimesoma na miji zee fulani yani hivyo. Ewe.
Kinazinga.
Nimesoma na washikaji, nilikuwa Belringa, nimekwambia.
Hujaenda bio story.
Nilikuwa Belringa. Sasa nilikuwa na saa.
Kumaanisha ulikuwa na saa shule.
Ndio maana walikuwa hawezi nishuku yani kama mimi basi mimi ni I'm one of the bad guys.
Maana lazima wewe ndio upige kengele.
Maana mimi lazima ni mimi nipige kengele. Sasa ilikuwa kuna wakati sasa mimi nimechoka yani, alafu kuna mshikaji wangu anaitwa Ngizi. Huyo ni 24/7 analala huyo 247 yani. Ako mausingizi tu yani. Naenda mwambia tu mshikaji wangu, wewe bana mimi nimechoka nitakwenda lala. Yuaja tayari apiga kengele ngrrr, saa 2:30 prep sasa. Prep inafaisha saa 4, saa 4:30 anakuja piga ngrrr, saa 2:30. Sasa kitambo yani ile fujo fujo yani ile watu wa settle tena. Imefika saa 3, imefika saa 4 kasoro. Agoti.
Ile walimu ingie ndani, hakuna chochote nini.
Ingia ndani ile paka tusetulishe watu ile.
Tena watu waingie ndani watulie.
Imefika saa 4 kasoro.
Time ya kwenda nini ishaenda.
Mwanangu Ngizi ashafanya michongo tayari, nimwambie wewe njoo upige mchongo bwana, huko umeshachoka.
Au sio?
Ama niwaambie niwape tu mchongo, wewe njoo nimebezi starter hizi zote, hizi starter za form block yote form 2 ziibeni. Zatolewa tolewa hizo starter. Na nasimamia zoezi hilo, si mimi ni prefect. Sasa inabidi niwasimamie na naambia watu wengine hapa kuna mchongo wa nini, mchongo wa shule hapa, nimeambiwa tuje tuangalie mataa. Fluorescent zote hizo starter zote hizo.
Hiyo block nzima ya form 1.
Block nzima ya form 2. Ya form 2. Mimi wakati huo wakati niko form 2 sana nasimamia mimi mwenyewe form 2.
Oh, kwa form 2 sasa.
Zatolewa hizo zote. Maana
Ni siku tu umechoka ujisikii kusoma.
siku tu nimechoka sijisikii ku.
Ulipata ngapi kaka G after hapo?
High school mimi nilitoka na C bro.
Unaona sasa ungetulia, ungekuwa sasa uko university, ungevaa gauni.
Ningetulia.
Mzazi angejivunia.
Lakini anajivunia saizi.
Anajivunia na kipi kaka?
Mzazi anajivunia saizi bwana.
Hujavaa gauni kaka G.
Nimekuwa mtu mzima.
Ndio maana hata ukiwa college kaka G ulikuwa bado mtoro wa shule.
College, hiyo college tuongelee siku nyingine. Kusoma nimesoma.
Kaka G. By profession unafaa utengeze magari mwanangu.
By profession mimi ni automotive engineer. By profession niko na certificate pale.
Na pikipiki unajua kuchange oil tu.
Diploma. Niko na diploma na pikipiki na kuchange oil peke yake.
Kaka G.
Na kuregesha gasket vizuri. So na bado najua, bado idea niko nayo.
Wazee. Wewe Mungu akuchukue tu kwa mziki mwanangu.
Lakini mziki siona, mziki ndio ulinichukua saa hizi basi nasikia naona niko tu fresh huku, amani ipo.
Uko na amani kabisa. Maana sasa ungekuwa uko chini ya magari.
Ingekuwa nimekuwa mweusi, nimejaa ma oil kila siku.
Ungekuwa unaweza beba tena yale machuma kweli.
Hapo sasa hilo ndio lilikuwa moja ya sababu ya mimi kuachana na hizo story, kwa sababu ilikuwa
Maana ile ina mihangaiko matairi kusukuma yale.
kusukuma matairi, kubeba beba mavyuma nini na nini. Sasa ya nini mimi kama mwili kenyewe ni haka, afadhali nikae tu kwa mapiano nishike shike makodi.
Naona sasa. Sasa ukiwa shule kule, ulikuwa siu? Ama kwa sababu ulikuwa mtukutu. Unaona kuna wale watu walikuwa shule wanaona siu hawa wanapiga kelele. Hata wakiamka so hata mimi kuna time nilikuwa nilipofika form 4, unajua nilipo transfer shule nilikuwa naona Sunday wanaamka saa 10 bro. Unajua Sunday the only day tunalala paka saa 1. Alafu unashangaa tu saa 10 wamefungulia maspika. Wanaimba mbaya sana.
Shule mimi okay, nilikuwa CU part time. Nilikuwa naenda SDA. Wakuta nilikuwa naenda ile Saturday ile kama watu wanaenda zao, kuna remedial classes za Saturday, si ndio? Mimi naenda zangu church na SDA.
Tabia yangu hiyo.
Nikakae huko tu yani.
Ili remedial usizipate.
Ili zile remedial huko ziishe.
Kwa sababu mimi nilikuwa naenda kuna ile time Saturday, lakini kuna kwa mwalimu fulani kanajisikia ile Saturday ndo kaje kafunze.
Kaje. Sasa kwa remedial zetu sisi Saturday ilikuwa kuna double maths yani pale asubuhi. Sasa mahisabati yao na mimi wapi na wapi brother?
Alafu remedial za Saturday zilikuwa zile za wanawa wanawa.
Exactly. Sasa imagine sasa 2 hours wewe unapiga maths tu hapo.
Na kuwahi nakupata.
Uko hapo unapiga matrix. Matrix mimi nitaipeleka wapi? Sasa hizi naitumia wapi?
Ama upate, ama unapata wanawa ya nini ya Kiswahili, alafu mnasoma vile vitabu zile set books.
Naitumia wapi matrix? Ya kemia.
Sasa watu wanasoma hivi, kipindi wafike kule ushalala, uamshwe, yani
Ushalala. Uanze tena kusoma na hata huelewi umefika wapi.
uelewe umefika wapi yani.
Uanze kuuliza mwenzako, mwenzako akudanganye. Ilishanitokea hiyo mimi mazee.
Changamoto kwambia soma bado wewe. Shamba soma bado wewe.
Soma bado wewe. Naambiwa naulizwa ananiuliza ni kitabu gani? Wakati huo tulikuwa tunafanya Kidagaa Kimemwozea na Mstahiki Meya.
Mstahiki Meya huko.
Sasa mwenyewe mimi si tuko class hivyo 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 tunasoma. Jamaa kumbe wanasoma Kidagaa. Alafu akaniambia wewe tuko Mstahiki, tunasoma Mstahiki Meya page fulani.
Ukafungua Mstahiki Meya.
Mimi nikafungua Mstahiki Meya.
Hai. Na peji fulani ukaanza tayari.
Nikaanza tayari, si Mstahiki Meya nilikuwa naipenda kwa sababu ni drama fupi tu ile. Sasa ni ile tu naangalia kina Gedi pale wanasemaje, tayari, mimi nikafungua tayari naangalia hivi.
Ukalisoma tayari.
Washikaji wanasoma Amani na Imani huko, mimi nasoma Mstahiki Meya huko.
Ushaipata hii situation ya kuwa mnasoma hizi English hizi set books za Kizungu. Then kama wewe unasoma, kama mwenzako anasoma, anakosea yale maneno, sasa yale maneno unayaona wewe. Unaweza mcorrect, unamcorrect, lakini ikifika kwako uyaoni, wewe ndio unakosea.
Ndio huyaoni sasa. Ni kama mchezo wa drafu tu, waona ukiwa nje.
Na ukiwa nje hadi upako wamfunza mwenzako ambia sivyo, wamsomea wewe yani, wamsomea, lakini ikifika kwako yeye ndo anakusomea sasa. Sijui ile mechanism ilikuwa vipi. Ai bwana shule.
Nimekumbuka bonge moja la tukio hilo. Nilitoka mimi shule. Wakati huo sijaokoka vile. Wakuta nikatoka mimi nikakimbia shule Ijumaa fulani hivyo.
Kijana wa bishop ulikuwa hujaokoka vile.
Kijana wa pastor bwana.
Ai.
Acha kuniangalia hivyo.
Chai.
Eti kijana wa bishop. Nikatoka yani mimi yani Ijumaa fulani, ilikuwa kile Ijumaa ni Ijumaa ni ya sherehe, tupende tukatae Ijumaa ni ya sherehe. Ni ya sherehe. Nikatoka tukaenda sherehe bwana, mimi na washikaji zangu. Tutafika sherehe brother.
Ndio.
Hapo maskani kuna walimu wazee wa hapa.
Kibao ni pale.
Kibaoni pale kuna
Maana ulikuwa huwezi enda sherehe wapi? Pale kibao ni pale.
basi ulikuwa ukitoka huko kwingine ni msituni, Misufini ni msituni huko. Ilikuwa mashereni huko kwa sababu kuna Pwani University, kuna Kilifi Mixed.
Nakuja kibao ni hapa.
So ulikuwa tunakuja hivi kibaoni huko. Tuingia maskani piga sherehe, kupiga sherehe hivi. Walimu wako hapo nao pia wamefika.
Ha.
Sasa ni ile DJ anapiga Pwani University say hey. Wasikia Pwani hey. Kilifi Township hey. Tuko hapo hey. Alafu nimevaa cardigan ile. Nimevaa cardigan peke yake yani.
Si ulikuwa at least kama unaenda shule mwanangu unabeba nguo za nyumbani kwa matukio kama hayo.
Mimi nilikuwa sijali rorosi bro. Nilikuwa sijali rorosi.
Unatoka na cardigan mwanangu.
Cardigan hapa Kilifi Township yani vi blue na kishoti changu cha black hivi. Hicho ndio ilikuwa kishoti changu peke yake cha home ambacho nilikiuza na mwenye nilimuuzia siku aimpatia.
Cha nyumbani.
Nilikiuza nikiwa form umri wote ule form nilikiuza nikiwa form 2 na paka form 4 ilikuwa iko short. Na mshikaji sikuwa impatia.
Wallahi mwana.
Paka kamaliza hivyo mbele yangu maana niliuzia form 3.
Sio poa.
Akamaliza hivyo yangu.
Akamaliza akatoka.
Akatoka shoti nikabaki nayo. Nilikaa nayo kama mwaka hivi alafu ikaisha. Wajua short fulani hivi box vibox.
Naijua ina matukio fulani.
Hiyo sasa. Sasa nimevaa kishoti changu hapo na jikadigan peke yake yani. Nilikuwa na boshori fulani hivi amazing. Maana nilikuwa nikipara so wajua shule nikaa jela.
Unakuaje na nywele sasa?
Hivyo sasa nilikuwa niko huko. Napiga wana DJ piga township oe, napiga oe peke yangu sasa hapo. Kumbuka wale wenzangu waga waga wameona walimu hapo sasa. Ni mimi nimewaona lakini sasa ni ile ukuwa wanasema ni ile wanasema twendeni jamaa itakuwa kesi shule.
Hujaona?
Mimi nikapiga oe ikatana wote niko peke yangu. Nimepiga oe na wale na wale wengine ikawa the black sheep oe.
Ukabaki peke yako.
Sasa yule mwalimu akaniona, yuto baraza akaniona.
Akaniambia kijana unafika eh? Nikamwambia nafika mwalimu. Akasema ananiambia haya tupatane. Sisi kwa kivyovyote yani alikuwa asifike yeye wa kwanza kwa boarding master, asifike yeye wa kwanza shule, ni kama saa 7 usiku hivi. Sasa anasema tukutane shule. Sasa asifike yeye wa kwanza. Akifika yeye wa kwanza akienda pata kwa bedi yako hauko, ni issue.
Hauko. Noma hiyo.
Ewe liingia hivyo hivyo bedi na kiatu changu, eti najifanya nimelala. Mwalimu anapiga, kijana, I've seen you there. Tutaonana Monday assembly. Nasema Monday. Monday yenyewe ilinipata siko shule. Asubuhi na mapema, asubuhi na mapema, mgomo tayari. Basi leo tumegomea nini? Mkate.
Sasa mgomo ulichangia?
Huo mgomo ulichangia kwa hii kesi isisemwe.
Okay.
Si ni ile tu kulikuwa na mpango kutakuwa na mgomo. Jamaa akagoma ukweli kwa sababu ya mkate. Mkate ulikuwa ni mdogo sasa. Tukasave na hapo basi tukaenda nyumbani mwezi mzima.
Sababu ya kipuzi kabisa.
Okay, na sasa hizi ndo naona sababu ya kipuzi, lakini wakati ulikuwa si ya kipuzi. Kwa sababu gani?
Mkate uheshimiwe ukiwa high school.
Mkate uheshimiwe bwana. Sisi tumezoelea ile boflo lile, sisi tumezoelea ile boflo lile nusu lile.
Mkate ni kitu chengine chenye mtu alisoma boarding anajua ni nini.
Laganywa watu wawili. Ilikuwa tuna bakery hapo wakati huo. Laganywa watu wawili.
Walikuwa wafanya kuletwa
Ilikuwa afanya kuletwa. Sasa tumezoea bwana Super Loaf, tukiona kigari kile cha Super Loaf tulikuja kifura mawe.
hiyo siku ya mgomo
Kuna siku tulikuja kifura mawe hicho kigari. Maana kilichelewa. Tukaja kitingisha, tukaibeba mikate kifura mawe. Huko uwanjani huko mpaka wakawa haji tena. Ndo sasa hapo chanzo cha bakery kutengenezwa shule.
kutengenezwa shule sasa.
Hasa
Lakini ile mikate ya shule ilikuwa inatengenezwa, sijui iko na utamu gani.
hakuna chakula chote cha shule kilikuwa kiko tamu.
Iko fiti mbaya sana.
Chote cha shule kilikuwa kiko tamu, hata makabeji.
Mbaya sana. Sijui kwa nini yani. Ama ni venye tulikuwa hatuna otherwise.
Ilikuwa hamna option.
Maana mimi nilikuwa naweza sifia kabisa mtu nikija nimwambia zeri la shule. Mwanzo ulipate na half cake zako mbili.
Tatizo sasa ni pale umeweka maharage yako alafu uje yakosa. Umeamwaga supu, yani umeacha ile maharage pekee yake, unajua kesho utapiga na mkate, alafu uje yakosa.
Ulikuwa unajiwekea kesho wewe sasa.
Mimi nilikuwa sijiwekee kesho, kwa kuna mtoto ananiwekea.
Wa form 1.
Naambia wewe serve, wewe una serve kule sasa, serve kule na ukanisavia uniwekee kesho. Sasa utajipanga utayapata wapi?
Sasa yake amwage ili kesho yabaki yamelala afu yamechacha chacha kidogo.
Nilikuwa namsumbua mtoto maana alikuwa hajui atatoa wapi maharage mengine, hapendi kufoji, seti hapendi, hajui, ni muoga.
Sasa mbona ulikuwa msumbua bro?
Sasa mimi ni senior. Mimi ndo doni.
Dhambi kabisa.
Asi dhambi ni shuleni bwana.
Ni kama uona sasa jana, ni jana. No, juzi Sunday. Natoka zangu home hivyo nakuja hivi napatana na form 1 fulani mwenye nilimbuli. Sasa akaketa akanicheki akasema wewe nakujua.
Akakumbuka matukio.
Akaniangalia. Sasa mimi nikawa navuta ile sura waje sana nafikiria huyu nilimuona Lusangani alimugalana. Ananiambia wewe Harisa, wewe kijana ulinitesa sana. Nikamwambia oe, huku iliisha kitambo mwanangu.
Oh, tuko nje huku bwana.
Tuko na miaka mingi sana nyumbani, yani hiyo story iliisha kitambo sana. Huku ni vijana wa neema huku mtaani, hatubuli watu huku.
Naambia maisha huku ni tofauti na huko.
Maisha huku ni tofauti. Kule tulikuwa si kubuliana, ni kukomozana tu, yani maisha bora yaendelee.
Huko mazana tu kule.
Unajua mnakosa activity. So activity nyingine
Kusoma peke yake ilikuwa inaboesha bwana, kusoma peke yake ilikuwa inaboesha.
kusoma kabisa yote, kusoma yote, yani kusoma na uesha.
Kulikuwa na kwaya hiyo huko high school huko.
Ile kwaya ya kila mtu. Kulikuwa ni la kwaya, yani ya kuwa hiyo ni kwaya.
Kulikuwa na nani hiyo?
Shule ina watu specific, lakini kwa siku ya rally makwaya member ni wengi.
Kwa members. Sasa sisi tulikuwa na kwaya tayari specific, yani si wakati unajulikana kidogo kidogo ndo nimeanza kuinukia inukia hapo nacheza drama hapo. High school sikucheza mapiano, mimi nilicheza kidogo sana. Nilikuwa interested sana na kucheza drama.
Ndio.
Sasa kulikuwa na kwaya hapo, nakwambia mwalimu analazimisha daily, njoo matope ucheze, tucheze drum, njoo tucheze drum, njoo tucheze drum. Naambia mwalimu bwana nitakuja bwana, kwani kuja huko ni nini?
Mpaka ukajoin.
Si nitakuja tu siku nitajisikia. Mwalimu ananiambia utakuja mwenyewe tu. Utakuja mwenyewe tu.
Mpaka ukajiingiza ndani.
Tukio basi lilinipata ndio ikabidi nimeokoka sasa fully.
Mtoto wa pastor unaenda shule bila kuokoka. Tukio gani mwanangu?
Si hata kama mtu wa pasi, lakini si msalaba ni wako bro, lazima utabeba mwenyewe.
Ndio, lakini kuwa mfano mwema.
Mifano ndio. Jesse Joseph ni mfano mwema. Lakini sasa hizi hata mimi pia nami ni mfano mwema.
Tukio gani mwanangu lilikufanya uwe Ngangari shule ama ulikuwa umekaribia KCSE?
Hata si nikiwa form 3 hapo bado.
Mtihani ulikuwa mgumu.
Mtihani, form 3 yenyewe sikufanya mtihani hata siku moja. Mpaka nikamaliza hivyo hivyo.
Ulikuwa mnagoma tu.
Tuligoma kwanza term 1, term 2, term 3 tuligoma.
Kwa hivyo end term zote mlizikosa.
And term zote hakuna hata moja tulifanya. Ukuta.
Hamkuwa ifunga shule yani yote.
Exactly. Sasa tulifanya readmission.
Au sio?
Mpaka nikaja nikarudi nika admission nyingine.
Uzoe tena nyingine.
Na hakuna siku nilichoka na kitanda changu, maana ilikuwa kila mgeni akija nitaambiwa matope, kuna mgeni kule. So obviously hapo niko guaranteed nitapata ndoo mpya, nitapata na mattress.
Sasa uenda mchukua wampeo yako mbovu.
Na namba yangu aishi nayo.
Form 1 ameingia anachukua msipo wa mwanangu.
Hata kama ni form 3 na wewe ndio umekuja leo, mimi ndio
Siwezi, huwezi ni bully. Mimi ni kama ile time ati naingia galana ati kila mtu, "Hey, form 1 mleteni huku."
brother.
Nikawaangalia, nikawacheki wao.
Brother, mimi nilikuwa
Mimi sio form 1. Usinione nimekuja na nguo mpya hapo kadhani mimi ni form 1.
brother, nilikuwa na jeshi nyuma yangu bro. Nilikuwa na jeshi nyuma yangu. Sasa lazima yani angetii tu. Wewe hujui michongo ya shule hapa vile inaenda.
Sio poa lakini form 3 mwenzako usimbuli mwana.
Nilikuwa na jeshi nyuma yangu, alafu alinipa mattress. Hakuna siku nilichoka yani. Mpaka hata tukafanywa readmission nikawa na mattress mbili. Unaona? Tukio basi kuna siku tulinyimwa kutoka.
Mlinyimwa nini kaka?
Tulinyimwa kutoka.
Ndio kama mnataka kutoka mwendo wapi?
Like tulilipa kuchelewa. Sio jua kama kuna marali lazima mlipe lipe sijui. Basi sasa sisi tulipa kuchelewa.
Sasa shule nzima mkakatazwa msiende.
Tulivyolipa kuchelewa, wale watu specific tu tukaambiwa, nyinyi mmelipa kuchelewa, hakuna kwenda. Tukaende bus starter ya basi. Kuiba starter ya basi bwana, kumbe mimi sijui system ya getini kule imechenjiwa. Ile safari hayuko tena. Makuta. Nikizochi chengine pale, yani kipuzi kipuzi tu na sikijui. Kikaniona. Hasa umeniona kaba? Yaani umeniona basi ananimulika tochi hata hafuzimi kabisa tochi.
Usiku
Ilikuwa usiku. Hazimi tochi kabisa, ananimulika tu yani hivi paka kwa boarding master. Boarding master kwa anaishi hapo, si ndio? Sasa ni ile ananimulika, anasema huyu nimempata anaiba starter, alafu niko nayo kwa mkono. Anasema pingu brother. Hizi za kufungwa njenje hizi. Nilizifungwa zile.
wakakupeleka kidogo
Hawakunipeleka, vitisho tu, lakini sasa wajua masuala ya serikali mimi nilikuwa sijaingilia, nilikuwa sijui yani vile kunaenda polisi polisi.
ndo ukatensi sasa. Ndo ukakufanya uende kwa Bwana.
Nilitense vibaya. Nilitense vibaya. Wasema nilitense.
Yo.
Kutaja paka ambao hawako. Na mchongo ni wangu mimi na washikaji wangu wawili tu, lakini nikataja watu kama 10.
Ulikuwa mnyonge wewe.
Wache za polisi brother. Nitasema nini? Mimi naishi na mamangu peke yake nyumbani. Mama hata hajui masuala.
Unajua lakini hakuna kitu kigumu kama uona kama kwa pale shule umefanya tendo. Kama unatoka pale kwa dara, lakini ukitoka pale kwa gate uko peke yako sasa, ndio unafikiria naenda mwambia nini mzazi?
Uko peke yako sasa. Naenda nini mzazi?
Bro, ile moment huwa ni ngumu kueleza mzazi umeenda fanya nini, umefanya nini.
Sasa hapo sasa.
Hey.
Sasa nilifikiria hivyo. Sasa hata nikienda nyumbani nenda namwambia nini mama Keniki? Uko.
Nimekuwa naiba.
Nilikuwa naiba.
Unaiba kwa sababu gani?
Wewe kwa sababu gani? Eti nimekatazwa kwenda rally.
Au kwa sababu nimekatazwa kwenda. Was it necessary uende hiyo rally?
Ilikuwa ni lazima uende kwanza.
Eh?
Kwanza hata mother angeniuliza wewe unataka kwenda rally, hizo pesa umezipata wapi? Na mimi nilikuwa sijakupa hela ya kukaa shule. Hata ningejibu nini hapo?
Ulikuwa ni kweli umgeukie.
Nilimgeukia wa majeshi.
Yule mzee.
Yani sijui nilisevu vipi. Boarding master ni sijui yani aliingiwa na nini. Not boarding master, deputy. Sio deputy ndio ako in charge of discipline shule.
Yaani lazima umpeleke hapo.
Nikapelekwa huko. Sasa ilikuwa ni Thursday usiku. Ni Friday usiku, Saturday ndo anatoka. Alafu sasa ndio hiyo Saturday sasa ndo nikapelekwa kwa deputy. Deputy wa haji shule Saturday, lakini usiku alikuja kwa sababu ya hiyo story ya kuiba start. Yani ulikata.
Yaani alikuja kwa sababu yako.
Nikapelekwa Monday yake nikapelekwa kwa nini, kwa board. Wakaniangalia, kuna board member fulani hivi akasema he is still a small boy. Hapa lazima kuna watu wako nyuma yake.
Kuna watu nyuma yake. Huyo alitumwa.
Nikasema ehe.
Unaona sasa?
Niliona kwamba wow, jao.
Huko jumula sasa, huko jumula huko. Ni kweli kuna watu nyuma yangu au wamenituma. Mimi siwezi kufanya hivyo. Kwanza nikasema hata nilitishiwa maisha mimi hapa shule.
Kaambiwa kama sitaenda chukua hiyo maisha yangu yatakuwa vibaya hapa shule.
Ndio nilitishiwa maisha hapa shule, ndio maana nikafanya vile, lakini mimi siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo. Nikaambiwa nitoe list ya culprits
Ukawatoa.
kama 10 hivi. Yaani ile rende langu lote lile, yani lile rende langu lote lile nikawauza.
Lakini hawakufukuzwa.
G bro. G.
Walipigwa G.
Mimi nami nilipa save hapa. Hiyo G eti kwenda nyumbani G.
Form 3.
Ewe.
Hao washikaji tena bado ni washikaji wao.
Ni washikaji hawakujua. Basi labda watajua kama niko hapa hivi tunaongea.
Hawakujua kwa ndo waliwaseti.
Hawakujua kama mimi niliwaseti. Maana walimu walinipromise, body ilinipromise immunity, walinipromise kwamba wewe ukisema sisi tutakupatia ulinzi, hakuna vile.
Yeah. Oh.
Alafu nikicheki home, alafu hapa ni shule to system yeye bado nilisema bwana. Nikawaamini, nikawataja washikaji. Lakini ilikuwa ni ukweli, walikuwa wahuni kama mimi pia.
Lakini ulikuwa unafaa kwenda nao. Nielewa.
Sasa okay, ningeenda nao ningeenda anza wapi? Wewe hebu niambie ningeenda anzia wapi?
Sasa umefanya mwenyewe bro, si makosa alikuwa lazima ubebe.
Ningeenda anzia wapi kwa Mama Haji? Kwanza hata tusingejuana in fact kama
Ah, tungejua na maana ungeachishwa shule, wewe unaona ungepelekwa nini?
ningepelekwa huko kwa Meru huko nikaenda kaa huko. Lakini Mungu alinisaidia.
Kwa hivyo hicho ndo hilo ndo tendo kaona hapa Mungu ameingilia kati.
Jumapili asubuhi wewe, Jumapili asubuhi ile
Kofi sana.
nilienda pole pole CU, nilikuwa nina tabia kama siku ndo naenda CU, napiga darika vesti na kashoti kangu naenda ka huko nyuma nipige manduru nirudie zangu.
Hiyo siku ulivaa uniform.
Uniform full uniform mpaka cardigan. Kiatu, trouser yangu kuna ka trouser kamoja ilikuwa kama kabana bana siku kavaa siku nilivaa lile bagi lile la form 1 lile. Kavaa hilo.
Na buti lako.
Na libuti nilikuwa nilitafia fulani hapo. Nguo sipendi kulipa kwa sababu napenda zile toms. Nikavaa ile tafi fulani kama form 1 yani na saa. Nikachukua jishati fulani la form 1 hapa hata liko na admission number hapo.
Liko na admission number, liko na tag, zinaitwa tag zile.
Liko admission number. Nikalivaa hilo na bonge bonge la cardigan hapo. Kipara tayari sojua dongo huku fresh.
Ukaenda simama vizuri ukapiga makofi.
Paka mhubiri Yesu anasema nani anataka kumpokea Yesu? Kawa kwanza.
Ukampokea sasa rasmi ile yako sasa, acha ile unajua ile tu tukizaliwa tayari tunajipata tuko kwa dini tayari.
Ile sasa achana na ile kubebwa na neema ya wazazi ile sasa mimi sasa nishaamua kuacha yote, nishaamua kuacha kuwa pedi.
Ile yako sasa, mimi sasa nishaamua kuacha yote.
Oh,
Ay.
waliniamini.
Mimi nilipelekwa chachi na drum.
Kulikuwa kuna drum tuka
Ilinunuliwa mpya. Ile siku imenunuliwa sasa ndo nikacheki,
sasa home basi kila
haina mpigaji.
sasa home wajomba tayari wanapiga hizi.
Haina mpigaji, acha nipige bwana.
Ngoja nenda nikapiga.
Ndio nikajoin sasa CU sasa.
Du. Ona ulijoin fani kweli.
Kwa sababu ya drum, na hiyo drum hiyo sasa the same drum inafaa kutumiwa kwa music.
Kwa Ndio sasa kabidi
Sasa inaniconnect. Sasa ni mimi ndo napiga music huku, nafaa kufanya piga music, nafaa kupiga CU.
alafu uwe mfungi tayari wa.
Hivyo sasa.
Sasa basi wakakuamini tayari wewe ndio caps wao sasa. Thierry fresh yani.
Nilikuwa vizuri tayari kijana, mbona nilikuwa najifunza, nilikuwa sawa tayari.
Au sio?
Mimi drum nilijua toka ma class 6 huko. Mimi na Isaac mimi ndo nilianza kujua.
Au sio?
Muulize atakwambia.
Sasa yeye ndo master master.
Ndio maestro. Mimi ndo nilianza kujua. Ndo Isaac akajua.
Du.
I'm so sure ni venye mimi sasa nilikuwa naishi huko ndani ndani, lakini kama tungeishi sote mimi na Isaac town hivi, ingekuwa tayari kabisa, hata kuimba ningesahau kabisa.
Nikachana kuimba yani kwa huko nyuma huko tunachoka tu.
Ningepiga drum mbaya sana. Lakini sasa nilipokuwa ndani ndani hakuna drum, ni keyboard, ikabidi sasa nijue keyboard.
Ujue mapiano sasa.
Naelewa sasa.
Kama mapiano piano ya master ulimfunza mwanangu Luka.
Niko nao kadhaa. Niko na vijana kadhaa niliwakuza.
Au si?
Walipitia katika mikono yangu. Sasa hiyo wanapiga vizuri hata kunishinda.
Kwa hivyo takusema show ya juzi yule Peter naye pia ulimfunza wewe.
Unataka ugomvi. Peter nilimjua anajua tayari. Sio hata nakumbuka tulipatana, tulikuwa tuko Ulikuwa kaka G, ulikuwa uko kama mimi tu.
Ulimjua anajua tayari. Ah, we mimi nilikuwa niko vizuri vizuri tayari wewe.
Ah, we.
Nilikuwa napiga piga kiasi.
We bwana.
Wewe ulikuwa bado. Lakini nilikuwa nakuogopa.
Kaka G.
Kuna tukio linionyesha hilo siku moja. Nashangaa nimeingia church na kuona napiga bazi. Sema da, yule kijana ni mfundi. Yule kijana ako vizuri. Yule kijana. Oh, hiyo siku nakumbuka nilikuwa na kijana wangu machache. Tumeingia gari akasema, ah, yule Harry yule. Nilikuwa nakuita sawa hapo. Alikuwa ama yule sawa.
Ah, we. Nilikuwa napiga picha bro.
Kile kigita cha green kile four string unakikumbuka kile?
Niko na picha na Facebook.
Kile kigita cha green kile. Chepesi chepesi fresh yani kile yani. China alikuwa anakipenda sana wakati huo.
Kilikuwa vizuri kile kigita.
Basi hiyo siku ilikuwa ni ibada inaendelea braza, na kushangaa wewe ndio umeshika bazi sasa.
Ilikuwa vizuri.
Katikati ya ibada wewe basi unasema ile familia basi wamebarikiwa wale.
Yaani mimi cheki upuzi tu ile ya kuwa upuzi wangu tu, lakini ningejua vyombo vyote maana si unajua naishi na Repso, nilikuwa naishi na Repso, naishi na Chini. So ningejifunza bass, ningejifunza solo. Lakini ile yani nilikuwa naona nafanya tu kwa sababu niko nao, lakini haviko moyoni. Uelewa, muziki hauko wa moyoni kabisa. Mimi nilikuwa ndoto yangu nije nikuwe dancer mkubwa sana.
Au sio?
Unajua ile ngoja tulikuwa tuko huko wakati tuko huko kwa huko Malindi huko ndani.
Hata
Tulikuwa tuko na crew bro. Hiyo crew tulikuwa tunajiamini. Kujiamini kwa sisi tukiingia pahali hapa. Tuna dance, tuna dance twafunga.
Mwafunga.
Na tulikuwa tuna dance hati sijui hati hizi time hiyo ilikuwa ni kina Jimmy Gait hizo nyimbo hizo. Tulikuwa tuna dance, tulikuwa tuna dance 7. Kwa basi ilikuwa 7 za MC Band, Dennis Wampayo hizo 7 hizo.
MC Band, Antonio Dennis Wampayo. Wee. Yaani paka kwa majamini anasema hii ndio crew ya kudance yani.
Indo. Sasa hiyo mtaa mzima huko ulikuwa kukiwa na mambo kama matukio kama hayo, wanajua wao vijana wanafunga.
Waiteni kina sawa.
Yaani wajua ile wakionekana wanajulikana, hao wachane nao, hao wanafunga.
Jina lenu ulikuwa mwajitaji?
Tulijua Melody, tulikuwa tunajiita Melodies. Sijui tuijitaje Melodies, ilikuwa na kama Melodies.
Ulikuwa wewe na nani hapo?
Mpaka brother yangu Titus, alafu kuna Emmanuel Yeri pia.
Wewe mbona wa kesho kutwa?
Huyo ana wa December huyo kijana. Tulikuwa hapo sasa, sisi ilikuwa tuko unique kivipi?
Ngoja bwana nao waweri.
Tulikuwa ama tumuite tuje tumuulize.
Madhe anapata jiko.
Nao kijana juzi alifanya engagement.
Juzi alifanya engagement
Kila anafanya jambo la maana kwa vizuri kaka.
Kwa apataye mke. Watu tunasema kila siku.
Pata kitu chema. Nafahamu siwezi mlaumu, anafanya kitu chema kijana.
Anafanya jambo lililo sawa. Bwana amempatia ubavu wake.
Akiamua kuwa ni kuamua tu. Kama ameamua, mimi anamukwambia kama umeamua tu.
Bwana amempatia kilicho chema. Tunamtakia heri katika maisha yake ya ndoa.
Heri njema katika maisha yake.
Lakini wewe tano tena.
10, umefika 10.
Ay. Wewe ulifanywa nini? Who hurt you my brother?
Sasa tumetoka huku tumerudi kwa
Turudi kwa madansa.
watu wanasema tukizungumzia story walikawa wanaona tumeumizwa. Hatujaumizwa kaka G, hatujaumizwa.
Lakini who hurt you?
Hakuna.
Honestly speaking, 10 tena saizi.
Hakuna.
Sasa tuko 24, atakuniambia 34 huko ndio.
Hakuna kaka G. Hakuna kaka G. Hakuna.
Haya uko na mambo utaniambia tu.
Ati 2034, 2034 hapa tunaweza fikiria hayo maneno.
Ndo uanze kufikiria haya maneno.
Tunaweza anza kufikiria hayo maneno, tutafute wachumba bro.
Yaani ndo utafute
Tutaanza kufikiria hayo maneno. Unajua
umri utakuwa umeenda ndugu yangu.
hauendi umri huu.
Umri utakuwa umeenda. Utakuwa kuna miaka 35 huko, 36 huko brother.
Sasa iko na shida gani?
Haina shida hiyo.
Shida iko wapi?
Shida ni kwamba ile sasa umeoa ukiwa na 40, alafu unakuja watoto kako na 20 huku. So ni kama cha leo, Bible fikiria sasa uko na 20 years alafu na mtoto ako na miaka 10.
Uwezi, si nitachagua mwenzangu mwenye ona kama niko hapo kama 36 years. Nichagua uko 28 hapa. 29.
Wajua wamama wanafika menopause haraka sana.
Ya, ndio maana nitachagua wa 28, sitachagua wa 36 mwenzangu.
Au sio?
Nikichagua 36 mwenzangu si atazeeka hapa.
Lakini watoto nao lazima wajivunie nyinyi, yani lazima wakuwe na.
Utajivunia kaka G, si unaoa tayari unaanza tayari kupanga watoto.
Mimi si nilikwambia bwana vizuri ni uoe na uwe na kama miaka miwili hivi ya kuishi maisha ya raha na upendo na mke wako.
Sasa ukichelewa kama hivyo miaka miwili unaachana nayo.
Uona sasa hapo. Huku ujanani huna mke na ukioa tayari unaanza leo michakato ya watoto.
Eh bwana.
Hasa hapo mtakuwa hamna hata communication wewe na mke wako vizuri, maana mtakuwa mko hapo because of the kids.
Mtakuwa na ndoa ni ya nini kwani?
Na stories.
Ndoa si ni ya nini, unatafuta watoto?
Hapana, ndoa ni companionship, bro. Ndoa si watoto. Ndoa ni companionship.
Okay.
Uwe na msiri wako, mwandani wako, mnaongea. Kuna yale ambao hata bila kama watoto hawako, mko na conversation ya wewe na yeye, mnaweza kaa mkapiga story mkaongea.
Ndio.
Ndio maana it is advised wewe rafiki yako mkuwe na ile companionship vizuri.
Sasa unarudisha nini ya?
Si story nakuwa eti ngoja nikwambie kaka G, si story nakuwa eti tunaoana kwa sababu tupate watoto. Unaweza pata mtoto hata kabla hujaoa, bro. Unanielewa? Unaweza pata mtoto hata kabla hujaoa na uko na that parenting thing, uwe mko tu yani mnalea mtoto.
Ndio.
Hii inafanyika kwa sababu gani? To avoid ile ya kuwa mmeoana na mmezaa tayari, alafu wale watoto wakiondoka muwe hamna kitu ambayo inawabond nyinyi pamoja.
Hamkufanya kitu chochote chenye
Hakuna kitu chochote, hakuna memories mmeweka. Yaani hakuna kitu ambacho kinawabond nyinyi pamoja, nyinyi kama mtu na mkewe.
Ndio. So unajaribu kusemaje tu date for 11 years. Kama fanya nimekuambia kuna mshikaji hapo 11 years.
Not actually dating for 11 years. Dating for 11 years hiyo nayo ni kuwasteana muda. Date kidogo, ingia kwa ndoa, msikuwe na haraka ya kupata mtoto. Ishini, ekeni your bond vizuri nyinyi, mjuane ndani mkiwa ndani ya ndoa.
Sasa unaona kaka G, ukioa tu tutalifikiria pia sisi. Tunakutazama sana.
Mnanitazamia mimi?
Tumekutegemea sana.
Tuko mwaka gani? Tuko 2024. Andika hii tarehe 27, tarehe 27 April 2027 itakuwa Tuesday.
Harusi hiyo. Kijana James anakwenda kuoa.
Kaka G James Mangi anakwenda kuoa.
Au sio? Alafu tungoje ya CEO wa TP Production.
Wewe alisema anataka private wedding. Wewe
Hiyo makote huu.
alisema anataka private wedding.
Nikikwambia mimi kuna watu wakioa tu naamini ni kweli hii kitu inawaka. Kuna watu yani akioa unaweza sema acha nijaribu na mimi ni kama kitu inawaka.
We, hatukuwa tumepanga kuongelea kuhusu kuoa bwana. Ulikuwa dance wewe. Haya, Yeri ndio amefanya mpaka tu.
Ndoto kubwa. Yeri ndo ameleta yote. Yeri, okay, Yeri ndo ametufanya turudi kwa ndoa.
Yeri ndio ameleta. Congratulations brother, by the way.
Brother Yeri huyo bwana anampa pongezi yake.
Let hizo pesa nyingi tukuchezee gigs.
Sasa hii tulikuwa dansa wote.
Ngoja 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 tuuze sera.
Yeye anatupa gigi, usilete pesa nyingi. Yeye TP Production Shalomba ndo atakuwa kwa hiyo harusi.
Au sio?
Confirm ndio.
Confirm Yeri tu ambao iko confirmed.
Hakuna mambo mengi.
Lete pesa sisi tufanye kazi.
Hilo halina shida, hilo halina negotiation hilo.
Alina tabu. Alina nego.
Hilo tushamalizana nalo hilo.
Siku tatu hapo. Tuanza Thursday kukita kambi mpaka Saturday tuondoke.
Kwani ametulipa pesa ngapi kaka G?
Si umesema halina shida. Si labda tuondoke huko Thursday. Tukite kambi mpaka Saturday jioni tuondoke.
Tutaka tukale madafu huko sasa.
Ah, si ndio home kule?
Haya bwana.
Dancer.
Sasa sisi tukiwa madansa pale.
Melodies mwajiita. China hakuwa hapo.
China sasa, China alikuwa anakuja na tujoin, anaenda kwa sababu China tulikuwa church different kiasi hiyo time.
Kwa hivyo mlikuwa mkodisha China ni maestro.
China alikuwa anaweza kuja tu yani akaingilia.
Ni maestro mwingine wa church nyingine.
Umeelewa? Kwa church nyingine anaweza kuja.
Du.
Lakini China si yeye, China alianza udansa before yeye na kina Titus, Ben, Amos wetu wale.
Amos.
Amos wetu. Mpaka ndo akakwambia gigio ya kwanza ya kulipwa, gigio ya kwanza ya kwenda dance walilipa 25 25 bob.
Unanicheka. 25 bob.
Ya kudance hiyo.
Yeah. Shilingi 25. Upate hata club soda saizi.
25. Bro, lakini hiyo time ulikuwa unaweza pata kakitu.
Ni kitambo. Watu wametoka mbali.
Watu wametoka mbali bro. Sasa si ilikuwa uniqueness yetu ilikuwa ni kuwa hatuibi movements.
Watu
Moves hatuibi. Tunaweka nyimbo hapo, si ndio seben? Then tunaketi chini, tunazitunga pale pale mpaka nyimbo iishe.
Wanatunga moves wenyewe.
Hapo hapo.
Mlikuwa mamaestro.
Nakwambia hadi saa hii chache hapa kuna movements huwa naona hapa zinachezwa na cheki ile nilitunga ile.
Ile ni mimi ile. Chanzo ni mimi ile. Chimbuko.
Nilifanya mimi vile nikaifanya hivi, ukaambiwa hapa ama hapa tufanye hivi, ama hapa tufanye hivi.
Kisha Shalom Shalom vile wanavyofanya yani, kama wanavyopanga muziki wao.
Inakuwa hivyo sasa. Hivyo sasa ndo tulikuwa sisi.
Du.
Mwanangu tungekuwa bado tupo. Si unakumbuka Shanzu mpaka kuna mshikaji alikuwa tukamchezee nyimbo yake. Au kukumbuki wewe? Kuna mshikaji mpaka alikuwa atoe video, mimi niwe dancer.
Du.
Na kina Sam, wamkumbuka Samuel? Kumbuka Samuel?
Nampata.
Wala kina Samuel sasa tulikuwa hiyo time Niamini hapo ndani.
Ya.
Samuel na siwezi wataja wale wasichana.
Ni kitambo.
Na wasichana sasa. Nilikuwa na dance paka kule Shanzu kule.
Sasa hizi basi ukaachana nao kabisa. Huo moro wako dance.
Kaviacha kabisa. Nikaviacha kabisa yani sijui nini. Realization ndio ilifanya nikaanza kuona I can sing, unaelewa? Naweza imba imba. Nafanya ka backup kangu pale ndio najiona basi naweza imba imba.
Ndio.
Nikawa nachukuliwa magigi magigi kadhaa na David.
Ukaimba manyimbo mengi ya kina Neizimu.
Spirit of Praise bwana.
Busa Yesu.
Busa tumeimba. Forward we go.
Forward we go.
Hey, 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 hey. Asa mimi mpaka nijulikane naweza imba. Nyimbo ya tumeenda gigi na David hapa, unakumbuka hapa Takaungu hapa ndani kuna gigi fulani tulienda mbili. Unakumbuka hizo gigi? Gigi fulani iliimba Pangusa Macho hapa.
Pangusa Macho.
Acha ile ya kwanza mpaka Mzomo akaja, achana na ile. Ile ya pili sasa nikaimba Pangusa Macho.
Ya pili yake ilikuwa hapa chini yake hapa.
Wa hiyo sasa ndo nikaona naweza imba kumbe.
Hiyo siku nilivaa kitenge hiyo.
Cha mchumba.
Na kimuhok fulani. Nilikuwa sinyoi hivi, nilikuwa na kitambo. Tulikuwa tuko vibaya.
This is Tukutane, guys. Thank you so much for supporting us.
Swali la mwisho kabla uende, kabla uende. Hivi swali la uzushi hivi.
Ndio.
Hivi Shalom wale, Shalom Band wanachimba wapi?
Hivi Shalom Band.
Wanachota wapi yale maji yao yale? Huu mziki wao wanaotoa wapi? Swali la kesho kutwa hilo. Utanijibu kesho kutwa.
Acha litajibiwa kwengine. Tutaita mmoja wao atuambie.
Tumuite nani next time? Tu promise tumuite nani? Tumuite nani aje atuambie?
Sio.
CEO.
Sio.
Atawaambia CEO akuje.
Sio ama chairman.
Ama chairman, yeah. Kati ya wawili, CEO ama chairperson. Mziki wenu kama Shalom mnaochimba wapi?
Maana asanteni sana kwa kutujoin. Continue supporting us. TP Production.
Sijaangalia sana kamera leo, shingo iko kana mambo yake leo, lakini tuko pamoja, tuko pamoja sana, tunawapenda.
Ka robot vile.
This is Tukutane.
Poleni kwa kukawia kupost the next episode, but sahi tuko back to back every week, every week tutakuwa tunapea episodes.
Every week, every week, every week. Back to back. Hii kamera ije izimu hii, hawako wenyewe wako wapi? Back to back.
Thank you.